Anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala, mwamba kweli kweli huyu. Unaweza kusema Simba kuvuka hatua ya nusu fainali sio story. Story kubwa ni kwa namna gani mwamba Elie Mpanzu alibeba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mabega yake mawili, alafu akawaambia twendeni na hii tunavuka. Mambo ni mazito kweli kweli. Niko naye hapa chuma cha Mjerumani Ibrahim mwana wa Ambokile. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, hasa kiwango bora mno kilichoonyeshwa na Elie Mpanzu. Lakini kabla sijazungumza na Ibrahim Ambokile, wacha nikuibie siri kidogo kutokea kampuni bora kweli kweli ya Tannice, mabingwa hawa wa kuzalisha na kusambaza pool table nzuri bora bomba na za kisasa. Zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hosteli ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu. Sio unanunua pool table unapanga vile vipila ili ucheze, vyote vinalala upande mmoja, uwanja ueleweke. Njoo sisi tukupe kilicho bora zaidi. Tannice ni mabingwa wa kuzalisha na kutengeneza pool table nzuri bora bomba na za kisasa. Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani.
Yes. Kimoja Tanzania.
Bana, umemwona Mpanzu?
Naam. Nimemwona.
Mpanzu ukipewa umzungumzie kwa kila alichokifanya leo na kuisababisha Simba hii itinge hatua ya nusu fainali, una uwanda gani wa kumwelezea Elie Mpanzu Kibisawala?
Yeah, kwanza Elie Mpanzu ni moja kati ya usajili kwenye dirisha dogo ambao Simba Sports Club umewalipa kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Okay. Okay.
Mpanzu hana deni na wanasimba hata kama ikiishia nusu fainali, kwa sababu Simba kwenye misimu mitano ni sawa na mwanafunzi ambaye amerisiti na amefeli.
Ndio. Yes.
Sasa katika mwaka wa sita ndo Simba inakwenda kufuzu, na nguvu kubwa ya maarifa makubwa ni kutoka kwa Nabii Elie Mpanzu.
Ndio. Okay.
Mpanzu amekuwa na uwezo bora wa kukaa na mpira.
Ndio. Sawa.
Mpanzu amekuwa na uwezo bora wa kukimbia na mpira. Amekuwa na uwezo bora wa kupiga. Amekuwa na uwezo bora wa kufanya chochote ambacho kwenye mpira mtu yoyote ataenjoy kumuona Mpanzu.
Okay.
Kuna wakati unaweza usimuone yupo au hayupo.
Ndio.
Wakati tunaangalia game nilikwambia huyu jamaa anatunza energy, anarudi muda sio mrefu, na aliporudi ukaona shot on target, maamuzi ambayo alikuwa anayafanya.
Ndio. Yes.
Ukitazama Simba ukiondoa goli ambalo amelifunga Steve Desse Mukwala, lakini goli la Elie Mpanzu lilikuwa ni goli la uwezo binafsi.
Yeah. Ndio.
Sasa nakwenda kuamua tukio hili na likaenda kukamilika. Goli la Mpanzu limewashangaza Waarabu, hawakuamini kama jamaa angepiga kwenye msitu wa mabeki wapatao wanne au watatu, amekwenda kupiga pale pale.
Okay.
Nini maana yake? Elie Mpanzu ni mchezaji ndani ya kikosi cha Simba, yupo kwenye daraja lake na hakuna mbadala wake.
Yes. Yeah.
Simba hawana mbadala wa Elie Mpanzu, hawana.
Okay.
Hawana. Unanipata vizuri?
Vizuri sana Ibrahim.
Kwa Mpanzu amejitengenezea kaeneo kake, kabustani kake. Yeye ni mchezaji wa level fulani ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Vizuri sana.
Yaani ukitaja kwenye ligi yetu, mmoja kati ya wachezaji ambao ni vivutio pia kuweza kuwatazama wawapo uwanjani, utakuwa ni mtu wa hovyo mwenye mahaba tu kwamba usimuingize Nabii Elie Mpanzu, lakini Mpanzu lazima umweke.
Ndio. Ndio.
Unanipata vizuri?
Vizuri sana.
Sasa kama Mpanzu hutaki kumweka, unataka kumweke nani? Bernard Morrison? Utakuwa umefeli. Unataka umweke nani? Unanipata vizuri?
Na kupata vizuri.
Kuna kabustani ambako anako kwenye ligi na kwenye klabu yake ya Simba.
Ndio.
Kwa matokeo chanya haya ambayo tumeyaona leo, kwa asilimia kubwa tangu Mpanzu alipoanza kuitumikia Simba, kuna kitu ambacho kilionekana kuongezeka kwenye eneo zima la kushambulia.
Ndio.
Mosi ni ubunifu. Sawa. Pili ni namna ambavyo timu inakuwa na uwezo wa kukaa na mpira kwenye zoni ya opponent.
Okay.
Tofauti na kipindi ambacho namuona Jinchale au peke yake ambaye hana mikimbio mingi sana, lakini mikimbio ya Mpanzu ni ya hatari zaidi. Ndio maana nikasema Simba kama wangepata mikimbio mingine ya mtu kama Pacome Zouzoua, hao Arabu alikuwa anaondoka mapema sana, tena yamkini hapa angekuja kwa mafungu mafungu Tanzania.
Okay. Ndio.
Yaani Simba ingekuwa na Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu, shehe wangu, hawa Almasri wangekuja kwa mafungu mafungu, kwa sababu unakuwa una winga zote ambazo zina ubora mkubwa wa kufungua Wanasema kufungua ukuta wa opponent.
Yeah. Yeah.
Maana yake nini? Hii ingekuwa ni balaa. Tusingefika kwenye penalti huku. Na hii timu mbovu Al Masry, tusingefika.
Yeah.
Al Masry moja kati ya timu mbovu kwangu mimi.
Al Masry?
Al Masry ni timu mbovu kuliko Marumo Gallants.
Ala.
Ndio. Marumo Gallants ifika nusu finali. Sasa Al Masry imefika.
Haijafika.
Sasa ni mbovu, nitakuwa ni mtu ajabu nikisema hayo.
Kwa ni mbovu. Ndio.
Kwa hiyo ipata vizuri.
Kiwango hiki sasa Ibrahim Ambokile kilichoonyeshwa na Nabii Elie Mpanzu, unafikiri sasa ule mjadala wa nani bora kati ya Elie Mpanzu, umeelewa vizuri na Pacome Peodoh Zouzoua mwamba kutoka Ivory Coast umeanza kujitenga?
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Ukweli ni kwamba Mpanzu huenda akawa bora kuliko Pacome Peodoh Zouzoua. Huo mstari tumeuona ama bado vita yao ni mbichi?
Nachoweza kukisema, ukimwangalia Mpanzu ana spidi, Pacome ana spidi.
Okay. Yes.
Mpanzu ana ubunifu, Pacome ndo mwalimu.
Ala.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Sasa unakuja kuona kwamba nitakuwa ni mtu wa ovyo sana, ovyo wa kutupa nikisema leo hii Mpanzu kuipeleka Simba kwenye semi final, basi Pacome ni garasa. Haiwezekani.
Okay.
Unanipata vizuri?
Vizuri sana.
Haiwezekani. Wote ni wachezaji bora, lakini uwezo ukasema leo hii Djigui Diarra ajifunze kitu kwa Musa Kamara, haiwezekani.
Okay.
Yaani mbali na kwamba Yanga imeondolewa ligi ya mabingwa, Simba inaendelea kwenye Confederation.
Yeah.
Sikiliza, Watanzania wanaojua mpira, Yanga kuondolewa ligi ya mabingwa, Simba kuendelea kombe la shirikisho, haimaanishi Yanga mbovu.
Yes. Sawa.
Kama Yanga mbovu, lete timu.
Okay.
Unanipata vizuri?
Vizuri sana.
Nisikilize Cisco.
Ndio.
Simba kuendelea kimataifa haimaanishi Yanga kutolewa ligi ya mabingwa ni mbovu.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Yeah.
Leo ukiangalia kwenye kundi la Yanga Africans, kuna timu ipi ambayo imebakia kule? Maanake kuna wao MC Alger ambao wanakwenda kukutana na kikosi cha Orlando.
Yeah.
Unaona kabisa wenyewe wana kazi kazini.
Yao huenda naweza kaishia hapo.
Kwa sababu mechi ya kwanza wametandikwa.
Yes.
Unategemea nini? Unanipata vizuri?
Maajabu labda kwenye mechi ya pili.
Kwa nini maana yake? Ligi ya mabingwa ni very serious competition.
Ni kweli.
Unanipata vizuri?
Vizuri sana.
Yaani ni ya moto. Sasa na ndio nasema uwezo ukasema Yanga ni ya kawaida. Yanga hata aseme mechi leo akikubali tu kucheza Kwangwala, she hiyo mechi hiyo sio mchezo.
Okay.
Yanga wakikubali kucheza hiyo mechi na Simba Sports Club, wale wazee wataibuka tena kutaka meneja apewe likizo.
Na ameshapewa likizo.
Sina hakika kama ni kweli.
Alipewa likizo.
Haina shida. Kwani wanacheza uwanjani?
Hapana.
Walipata vizuri?
Lakini wazee walitilia ngumu, huyu bwana hatumtaki.
Ulikuwa ni uoga tu. Ulikuwa ni uoga tu. Nisikilize, kama una timu bora, hakuna haja kuitaita wazee kwenda uwanjani.
Ndio. Ndio.
Kufanya nini?
Sikuweka mazingira.
Wazee wanafanya warm up au ni ushirikina?
Wanaweka mazingira sawa.
Yapi? Ya nguvu za giza? Hasa ya nini? Ndio maana nakwambia wakati Yanga inashiriki hatua hizi, si ndio?
Yeah.
Ulisikia kuna mzee kaenda uwanjani kalalamika?
Sasa watu
Ulisikia umeita mshindi wa Msolo aje aongee?
hapana.
Ulisikia Mwakalibela kaja?
Hapana.
Maanake sasa hivi, si ndio? Kama ingekuwa Yusuf Mehbub Manji yuko hai kipindi hiki, kama Yanga ingekuwa hawana kikosi bora kwenye mashindano haya ya Confederation.
Yes. Yeah.
Nazungumzia Confederation, usiseme ligi ya mabingwa.
Ndio.
Nazungumzia Confederation.
Confederation, yes.
Wakati Yanga anashiriki, kama Yusuf Mehbub Manji angekuwepo na kina Gulamali, wana kikosi kibovu, angeweta kila mmoja aje aongee.
Hatari.
Lakini Yanga akaona ni uhuni, nini maana viongozi hao kuwa nao? Ndio kazi yao. Sasa we timu unayo. Huyu anaongea, mfadhili wa zamani anaongea, si nani anaongea. Sasa unajiuliza bodi ya wakurugenzi kazi yao ni nini?
Ngoma ngumu ilikuwa inawataka wazee.
Unanipata vizuri? Hii ilikuwa iko hapa.
Ilikuwa inataka wazee ngoma ngumu.
Lakini sambamba na hayo, Simba ninawaelekeza chuma cha Mjerumani walete ubingwa. Na nitawapongeza sana Simba Sports Club wakileta ubingwa wa Confederation, mashindano mepesi kupitia Elie Mpanzu huyu huyu, nitawapongeza vibaya mno.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini kwa leo wala si wakati tamaa, wala si wasemi kwa ubaya. Simba wameiheshimisha nchi leo. Kufuzu kwenda semi final ingekuwa ni aibu kubwa.
Ndio.
Ni aibu kubwa kuona leo tunaondolewa nyumbani tena Haiwezekani.
Ni ngumu.
Haiwezekani.
Vipi Kibu Denis Prosper Ibrahim Ambokile kiwango chake leo? Hakuwa na siku nzuri ama naye aliuasha, lakini huenda Mpanzu aliuasha zaidi yake.
Mimi ukinihoji katika eneo hilo, Simba msimu ujao inahitaji maboresho mengi sana.
Okay.
Mos ni kupata mbadala wa Kibu Dennis ambaye atakayekuja hadi amue kabisa.
Ala. Ndio.
Uwezo ukawa na winga miaka miwili afungi. Huu ni wendo wazimu. Unanipata vizuri?
Alifunga.
Yaani kwa sababu anapilika pilika na goli mbili mpaka saizi.
Alifunga na alijiosha, alijitakasa kabisa.
Muda ushaenda ushe wangu. Ligi inaelekea ukingoni, bado mechi 6 au 7 kwa Simba kama sitakosea.
Mambo yaishe, yes.
Unanipata vizuri? Sasa nini maana yake? Kuna kila sababu ya kwenda sokoni kuwapata wachezaji ambao wenye level ya Simba, level ya Afrika ndio tunaowataka.
Okay.
Licha kwa hivi sasa kwenye kufika nusu finali, yes, level ya Afrika unaanza kufika pale.
Ndio.
Lakini bado Simba ina deni. Simba ina deni la fainali.
Sawa.
Inabidi fainali ije hapa. Sasa hivi wana Yanga bado wataendelea kuongea na wako sahihi kuongea kwamba
Na nimeona Ally Kamwe ameposti, amesema, ameposti medali zile, amesema huku kote sawa, ila hapa hii haiwezekani.
ndio. Ndio mimi sisemi kwamba haiwezekani. Na ndio maana hata kwenye robo finali hii,
Ndio maana na mimi nataka nikuulize, unafikiri haiwezekani kweli?
nisikilize. Mimi nimeshatoa maelekezo, walete
Okay. Kikombe hapa.
basi.
Shughuli imekwisha.
Yaani kujitofautisha na Yanga, ndio maana Yanga wanapata jeuri ya kusema hayo. Kwa sababu kwenye mashindano haya Confederation walifika final.
Ndio. Okay.
Fika na wewe final.
Yes.
Yaani Simba ikifika finali, maana yake ije na kitu cha tofauti. Nini? Ni ubingwa. Medali zipo hapa.
Yeah.
Ukienda Jangwani pale unazikuta.
Unazikuta.
Sasa ili Simba wajiongezee ukubwa maradufu.
Ndio.
Umenipata vizuri?
Na kupata vizuri mno.
Yanga mtatuambia nini? Ndoo iko pa.
Enjoy hapa ndio hii.
Yanga mtatuambia nini? Robo finali 4 kama sitokosea za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Robo finali nne za. Yeah.
Yes, Giant ni huyu sasa. Ukiishia nusu finali, wewe kajifunze Jangwani.
Ukisha nusu finali, walifikaje finali?
Kajifunze Jangwani. Walifikaje finali? Mtafute engineer haraka sana. Shehe, wewe ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, tunaomba password. Huu ndio muda. Na nakuthibitishia kama Simba wakiingia, amini Simba kwenye nusu finali hii, mechi itakayopigwa hapa, mechi itakayopigwa hapa,
Ndio. Yes. Na ndio mechi ya kuanzia hiyo itakuwa.
itakayopigwa hapa, uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa loji ya wazee wa Simba.
Itakuwa loji.
Loji ya wazee wa Simba.
Asalamu alaykum.
Watataka walale pale pale ili wamkandamize.
Walilala siku nne. Hii walilala siku nne hii. Walisema walilala siku nne, lakini meneja ndio alikuwa awaruhusu warekebishe mambo. Na meneja akashinikiza kweli akatolewa. Na matunda tumeyaona.
Ndo nasemaje? Nusu finali watalala mwezi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kwa heri.